Vipi shoga yangu, mzima?
Mi mzima, sijui wewe.
Niko poa, nimekumisi.
Umenimisi na umenileta kwenye vichaka kutuongea. Ungenipeleka kwenu.
Mimi sitaki kuonana na dada sasa hivi.
Yaani huyu dada yako ni mbea na mdomo. Yaani mimi tu kuja pale kwenu naona nongwa.
Unajua nini shoga yangu? Hivi unajua dada hataki kabisa kumsikia wala kumuona Muna. Sijui ni kwa nini. Alafu jua mimi nampenda Muna. Lakini kitu kingine ni kwamba tangu wazazi wetu wafariki dada ndo amekuwa akinilea. Sitamani kabisa kupingana naye kwenye hili, lakini sina jinsi.
Kama unampenda, mchukue Mu mpeleke nyumbani kwenu.
Yaani shida sio Mu kuja nyumbani. Shida ni dada ndo hataki kumuona wala kumsikia Mu.
Ila sikia, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Tena najua ile wazo utalipenda. Mbebe mimba.
Wewe! Nimbebe mimba? Ah, hapana, haiwezekani. Siwezi kubeba mimba sasa hivi.
Sasa unashtuka kama kitu cha ajabu. Haya, kwa hiyo utafanyaje?
Ah, sijui hata nifanyeje, lakini hem, subiri kidogo nitafuta ngoja nifike nyumbani.
Sasa kukuambia hivyo ndo unaniacha? Basi nibaki hapa niuze sura mimi. Ni hesabu wanaopita mabarabarani.
Afu Amina, tokea umefika hapa hivi hata hujaniambia stories za huko mjini.
Nilikwambia story ni nzuri tu za mjini, ni poa.
Kwanza zawadi gani umeniletea?
Lakini zawadi nilikwambia nitakupa, okay sawa. Nikakupe basi zawadi yako. Lakini ninataka nikuulize kitu. Mimi nilijua nikija nitamkuta hata wifi, lakini nakuta hata hamna chochote, upo upo tu.
Alafu tokea umefika hujanipa story kabisa za huko mjini. Vipi huko?
Mjini pamebadilika sana ndugu yangu. Yaani kuna maflyover kila kona, mamwendo kasi, foleni. Pamebadilika sana kwa kweli. Lakini napoona hapa kijijini yani hapajabadilika sana, japo
Lakini kijijini hapa sisi sasa hivi angalau sio kama kipindi kile ambacho unatoka wewe.
no. Sio mimi kwani kusisipajui. Alafu nimekumbuka. Jana wakati nakuja nilikutana na binti mmoja, nikawa namuuliza unapoishi, yani akawa ananiuliza maswali yani. Kila nikimuuliza yeye ananiuliza maswali. Alinivuruga sana kwa kweli yani. Sijui hata ni nani huyo.
Yupo juu binti.
Kusema kweli simkumbuki sana yani, lakini alinikera sana.
Sasa lakini muda unakutana nao kuko kwenye hali ile ya kuvurugwa hivi.
Ndiyo, sasa si ndio huyo binti aliyenisababisha kuwa na hasira fulani hivi, yani akawa amenitoa kwenye mudi kabisa ya kuonana na wewe mdogo wangu. Ndio maana hata hiyo jana nilishindwa kukabidhi zawadi zako, nikawa nawaza na mambo mengine hadi ikabidi nikapumzike kwanza.
Ah, basi natosha. Ila karibu nyumbani.
Asante, nimekaribia. Vipi lakini afya yako uko vizuri kabisa?
Niko salama, nashukuru Mungu. Kijijini ndio hivi tunapambana pambana. Tunaona hata sasa hivi mazingira yamebadilika badilika huko.
Haya sawa, naona, lakini nilikuwa nina wasiwasi sana na afya yako kwa sababu hata hivyo umepungua sana. Nilitegemea labda nitakukuta una mwili kidogo.
Hamna. Hamna. Sasa ninenepe naenda wapi? Kwani mimi naenda kuuzwa jamani? Oh, napenda niwe kibonge nikitembea nitembee kwa shida.
Sio kibonge, lakini ungekuwa hata una mwili mkubwa mkubwa, maana hapo mwili umebana sana yani.
Wewe unatosha.
Haya, lakini sawa, ngoja nikaandae chakula kwanza, ule ushibe, alafu sasa nikuletee ile zawadi yako.
Haya sawa, mimi nakusubiri hapa.
Haya sawa, ngoja.
Ah.
Sema mjini kweli kuzuri. Kaenda juzi tu karudi. Kashanzidi hadi mimi.
Najua nimekumisi ila wewe sasa kunimisi.
Mimi nimekumisi pia tena zaidi yako. Nikikuona tu mwili unasisimka.
Uhakika. Na unavyonipenda. Kijiji kizima mpaka wajua.
Acha hata.
Yaani mimi nilikuwa natamani hichi kijiji chote hichi wajue mimi ndo Sharukani, wewe ndo Kajoli.
Usiniambie.
Eh? Sema tatizo hichi kijiji ni wambea ambako wamepitiliza. Kuna yule ndugu yangu yule kipara yule. Yule kipara hata hapa tu akiniona tu. Kijiji kizima kimesikia.
Basi mema zako leo ninaombea.
Umbea? Wewe umbea umpata wapi? Na ushakuwa kipara.
Shanza. Sasa mimi si mwanamke, mambo ya kike hayo.
Hayo umbea unahusu nini?
Yaani nimeona na yule shoga yangu yule Eva.
Shoga yako Eva.
Sasa unajua dada yake ni mbea mbea mnoko mnoko. Kwa mimi hapa najua wewe Mungu ni rafiki yako, nataka nikutume.
Kwa sasa wewe umesikia wakati wa kwanza kunituma mimi, si ndio?
Jamani baby, sina kutuma.
Sasa huo umbea inamaanisha mimi nikafanya umbea au unanituma nini?
Ah. Iko hivi. Mimi nataka kumwambia Mu amtie mimba Eva kwa vile dada yake anazuia mahusiano. Kwa moja ya sababu itakayofanya wale wawe pamoja ni mimba. Mbona umekuwa hivyo?
Umesema kuhusu mimba?
Ah, wewe nawe. Ndiyo, mwambie Mu amtie mimba Eva.
Sikia kipenzi changu. Subiri nikwambie kitu. Kuna sehemu nataka niwahi.
Sasa
Kwa hiyo kama vipi? Mimi najua wewe nitakupata baadaye. Sawa, nitakuja kwenu pale. Kirusha tu jiwe, kujua habari nijue ni vipi. Sawa. Naomba niende.
wewe naye Sharukani wa mchongo.
Naomba niende niwahi.
Kwa hiyo unashindwa kwa
Sina mwai mtu. Baadaye najua tunaonana.
Aya, nenda.
Unajua nini shemeji? Mimi nakupenda sana. Kweli.
Wewe shemu wewe.
Oa wewe vipi wewe?
Sasa ndo nini kupita unatupushi?
Tena wewe Mage, naomba unyamaze kabisa, ukae kimya. Alafu we Chidi, yaani wewe mimi kukataa siku moja tu, leo ushaanza kusimama vichakani na wanawake wengine.
Hapana, wewe si mwenyewe umenikataa.
Kwa hiyo kama nikukataa siku moja, kwa hiyo ndo unaonyesha tabia gani?
Eh? Ah.
Kwa hiyo kwa staili hii ndo nitakukubalia?
Wewe umenikataa, sawa? Mimi nina haki, mimi mwanaume.
Hata kama mwanaume. Kwa hiyo wewe unaona hivi ndo nitakukubalia kwa staili hii?
Nimesikia mtaani unaniambia oh, kiwalaza kiwalaza, sijui nini kama airport nimekausha. Sasa unataka nini? Eh?
Eh.
Hao walionikubali ndege wenzangu ndo nipo nao. Eh?
Sawa, wewe endelea hivyo.
Ah, so niendelee. Eh? Wewe unataka nini sasa? Eh?
Hivyo unajichukuliaje kwanza?
Airport?
Kumbe unajua kama airport ndogo.
Eh, nipo na ndege yangu hapa.
Sawa.
Sasa unataka nini?
Kochi ndio dada unatoka naye au?
Ah, hapana, ujue nini? Ukweli nilimtongoza. Sema yeye mwenyewe ndo amefanyaje? Amenikataa. Sasa nimeamua niachane naye.
Tuendelee na stori zetu.
Ila ukweli mimi nakupenda sana.
Ah, umeanza shemu.
Kweli, yani tuache masiara, nakupenda yani kutoka moyoni. Unajua? Yule alikuwa ananisema oh airport sijui nini na nini, umeona? Sasa kumbe yeye mwenyewe ana ndege. Sasa wewe unafikiri airport ingemsaidia nini? Ila ukweli mimi nakupenda.
Shemu.
Kweli, ah, ukiniambia shemu hapo unanichosha. Unajua? Mimi nakupenda.
Mimi sitaki kucheka, nitacheka siku nzima.
Ah, usijali. Sawa. Au vipi? Na umefurahi sana.
Yaani kweli mdogo wangu unanijali.
Yaani umekula hata hujanywa maji, mkunywa maji ndugu yangu.
Asante. Asante.
Halo dokta.
Hello, habari za sasa hivi Mina?
Salama dokta, kwema?
Kwema, unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Kwa hiyo dokta,
Una bahati sana. Yaani umenipigia sasa hivi, nilikuwa tayari nimeshamaliza kufanya upasuaji. Una bahati sana. Hebu nieleze kuna nini huko kinaendelea?
Nimeshamwekea ile dawa tayari. Kwa hiyo itachukua muda gani kufanya kazi? Ndio nimekamilisha huo mchakato sasa hivi nilivyokupigia simu.
Vizuri sana Mina, we ni binti jasiri sana. Nimefurahi kwa kukamilisha hilo swala. Sasa
Ndio dokta.
kuhusu hayo masuala yaliyobaki niachie mimi. Wewe subiri kama siku 2 hivi, alafu unipigie tena simu, nitakupa maelekezo mengine zaidi.
Sawa dokta, nashukuru.
Sawa, uwe na kazi njema. Kuna mgonjwa anahitaji kumuona sasa hivi.
Asante.
Vipi, ulikuwa unaongea na shemeji nini?
Hamna.
Maana sio kwa kuongea nani muda mrefu namna hiyo. Ulikuwa unaongea na shemeji nini?
Hamna, mambo tu ya kawaida.
Maana sio kwa kuongea muda mrefu afu umejificha.
Hamna, hata sijali ndugu yangu.
Sawa.
Lakini naona sasa hapa tunaendelea vizuri. Inabidi mimi nianze kufanya mchakato wa kurudi mjini.
Kwa ndo kurudi mjini. Na unaacha tena kakaako mwenyewe.
Wewe si hutaki kwenda mjini?
Nitakujaga.
Sawa.
Kwa hiyo unaondoka lini leo?
Naenda kuanza kufanya mchakato wa kuondoka kama ni leo jioni au kesho asubuhi.
Sawa, haina shida. Ukiwa tayari basi utaniambia.
Haya, sawa, usijali.
Hivi leo hii mimi Eva nikipata ujauzito na umri wangu, japo ni kweli nimekuwa mtu mzima, lakini jamii itanichukulia vipi na bado nipo sijaolewa?
Haitoshi posho ya mwili, nataka unijali na upendo nipewe. Maua mazuri uchi.
Sijui hata nifanyaje jamani.
Mungu kakuumba vizuri, kunichengua mfanya nidate.
Mbona maisha yanaanza kuwa magumu kiasi hiki?
Eva, Eva, Eva. Eva, Eva, Eva. Eva, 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 Eva. Eva, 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 Eva. Eva, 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 Eva.
Eva, Eva, Eva.
Ah, dada, samahani, nilikuwa mbali kimawazo kidogo.
Ulikuwa unawaza nini mdogo wangu?
Najua dada, leo tunakumbuka wazazi wetu. Nawaza kama wangekuwepo sijui tungekuwa wapi sana.
Lakini kikubwa ni kuwaombea dua. Usiwe na huzuni sana mdogo wangu, sawa? Ndio sawa, kuwa na amani.
Kuna chakula nimekuandalia kwa pale kule ndani ya duka.
Wewe ushakula? Ya, wewe.
Sasa kama mtoto wa Mzee Juma, kwa mimi ninavyojua Mzee Juma hana mtoto. Sasa kama ndio yule mtoto ambaye mimi ninayemfahamu, sijui itakuwaje au ngoja tuache tuone itakavyokuwa mbele kwa mbele.
Wemu.
Niliumbwa kwanza mimi kwa ubavu kafata wewe, ukanichota akili nikamuasi Mungu nkufate wewe. Uamini usiamini, mi kila nachofanya sababu ni wewe. Haitoshi posho ya mwili, nataka unijali na upendo